Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qabla mautihi bi thalathati ayamin yaqul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufa kwake kwa siku 3 akisema hivi: asife mmoja wenu ila awe ana dhana nzuri kwa Allah azza wa jalla. Inna Allaha kataba alhasanati wassayiati thumma bayyana dhalik, Allah subhanahu wa ta'ala aliyaandika mema na mabaya kisha akayaweka wazi wazi, akayabainisha yakafahamika, haya ni mema na haya ni mabaya. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, yule ambaye atafikiria na kukusudia kufanya jema akaliwazia kwamba alifanye, halafu ikatokea hakupata fursa ya kulifanya, Allah kwa mapenzi yake humwandikia tayari amekwisha fanya jema kamili. Fa in hamma biha faamilaha katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin ila sab'i mi'ati dhifin ila adhafin kathira. Huyu mtu pindi akilifikiria lile jema akaliwazia hala kwamba alifanye na akapata taufiki ya kulifanya jema hilo, Allah kwa mapenzi yake humwandikia amefanya mema 10, bali ikiwa nia yake ilikuwa ni nzuri sana, bali Allah humwongezea mara nyingi nyingi nyingi. Huyu ndiyo Allah tuliambiwa tusife ila tumdhanie vizuri. Waman hamma bisayiatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, yule mtu ambaye alifikiria akanuia akakusudia kufanya baya, ameshakusudia alifanya, halafu baadaye akafikiri akaona hata siwezi kufanya hili kwa ajili ya Allah, akaliacha. Allah tayari kwa kule kuacha kwake anamwandikia amekwisha fanya jema kamili. Fa in huwa hamma biha faamilaha katabaha Allahu lahu indahu sayiatan wahida, kama huyo mtu lile baya alilolifikiria kulifanya akadhamiria halafu akalifanya, Allah kwa mapenzi yake humwandikia baya moja tu, lile lile moja baya. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala ambaye huwa anatutakia kheri. Huyu ndio Allah tuliambiwa tusife ila tumdhanie vizuri, na ameumba pepo kwa ajili ya kuwa sisi tuingie. Tuko wapi kwenye maisha yetu na mafuhumu nzuri namna hii? Tunaishi ishi vipi kwenye maisha ya kawaida kumdhania Allah mapenzi makubwa namna hii? Hebu tubadilishe mielekeo yetu ili papatikane sababu tu ya kwamba tumefanya juhudi kidogo, Allah atuchukue namna hiyo tuweze kufaidika duniani na akhera.